Asifiwe. Naomba msalimie jirani yako kabla hujaketi kwenye kiti, ikiwa umeweka tabasamu. Msalimie, msalimie, msalimie. Alafu ukimaliza kuwasalimia unaketi kwenye kiti, usikae chini. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa sababu ya Reverend na Pastor Jesse. Tumpigie makofi mtumishi wa Mungu pamoja na mama. Ni watu ambao Mungu amewainua kwa ajili ya kubariki mwili wa Kristo. Sema haleluya. Nasikia furaha kuwepo hapa tena na namshukuru Mungu kwa sababu ya ninyi nyote ambao mmefika na kwa ajili ya wale wote wanaotuangalia dunia nzima kwenye mitandao. Tuwapigie makofi wenzetu hawa. Na ningeomba ninyi ambao mnatuangalia, kama mkibarikiwa lazima mdondoshe ka comment hapo chini kile ambacho Mungu amekubariki nacho, ili tuelewe kitu gani kinachoendelea. Sababu ukituangalia alafu na usiseme kitu hatutajua ulibarikiwa. Mama akipika chakula ukimwambia asante kwa kupika, si ni kitu kizuri jamani? Na ukila tu na usiseme kitu, utamwacha akiwa na maswali swali. Maswali ni mazuri, lakini maswali swali ni mabaya. Amen. Jamani, bado mpo? Nimesema amen. Jana tulianza safari ya ufunuo wa Kristo, ndio hicho kitabu ambacho mchungaji alikuwa anawaambia, tukiwa tunaangalia jinsi utakavyofaulu katika maisha haya, kwa sababu haya maisha lazima usipoelewa kizazi ulicho ndani hautaweza kuelewa vitu vinavyokuhusu katika hicho kizazi. Nataka uelewe kwamba wewe sio kama Musa, wewe sio kama Ibrahimu, wewe sio kama Elia. Wewe ni kizazi kipya. Yaani taifa lililochaguliwa ni wewe hapo. Na katika majira haya tusipoelewa tumezaliwa katika kipindi gani, tutakuwa tunabaki tukiwa tunatamani watu kama Ibrahimu, Isaka, Yakobo. Na ukiwa unatamani Ibrahimu, Isaka, Yakobo, na Ibrahimu, Isaka, Yakobo walikutamani wewe, sasa sijui kama ni nani atakuwa anamtamani nani. Lakini ukisoma maandiko utaelewa kwamba kipindi chetu ni kipindi muhimu zaidi ya vipindi vyote. Niseme hivi, kizazi chetu ni kizazi kiko juu zaidi ya vizazi vyote vilivyotangulia. Na wenzetu wote waliotutangulia walitamani sana sisi wa kizazi hiki, kwa sababu ni sisi tunaobeba Mungu ndani yetu. Ndio ufunuo wa Kristo. Ufunuo wa Kristo unakusaidia kuelewa ni nani anayekaa ndani yako. Na ukimuelewa nani anayekaa ndani yako, unafanyika mtoaji. You become a giver automatically. Angalia jirani yako kwa Kiingereza, mwambie you become a giver. Mnanena kama umeolewa harusi mchana wa leo. Hakukuwa na harusi hapa, nilikuwepo hapa asubuhi. Nena vizuri, sema you become a giver. Believers are givers. Mwambie jirani yako Kiingereza hicho, nitawafundisha Kiingereza leo hata kama mjalipa ada ya shule. Mwambie jirani yako believers are givers. Yes, watu ambao ni waaminio. Nina waaminio wangapi hapa jioni ya leo? Waaminio wangapi? Aha. Waaminio sio wapokeaji, waaminio ni watoaji. Hiyo iandike chini kwa sababu usisahau hiyo, ni muhimu sana. Waaminio ni watoaji. Ukiwa mwaminio na unatarajia kupokea, umeshaaibisha kizazi chako. Umeaibisha kipindi ulichozaliwa. Wewe ungezaliwa vipindi vya Elia, Musa, Yoshua, Yeremia. Lakini sasa ulifanya makosa makubwa sana, ukakataa kuzaliwa hicho kipindi, ukazaliwa hiki. Hiki kina nafasi yake.
Sijasikia amina hapo. Nimesema hiki ni cha nafasi yake. Hiki ni cha watu walio muhimu na wakubwa zaidi ya vipindi vyote. Hiki. Na ni wewe hapo. Hebu niwekee kama mstari hapo ndio niwaonyeshe, kwa sababu mnaniangalia kama mnataka mstari. Niwekee hapo kama mstari. Luka 10:23 na 24. Weka hapo juu. Kwa Kiswahili tu. Weka hapo juu. Sasa lazima uelewe hiki kizazi sio kama vizazi vingine. Ni kizazi kingine cha watu wengine. Nitaongeza mistari. Weka kama mstari hapo juu. Luka 10:23 na 24. Kwa sababu usipoelewa kizazi utaanza wewe kujiungamanisha na vitu ambavyo sio vya kwako na Mungu atakushangaa. Kama mstari kasichelewe, kaweka hapo juu. Aha. Akawageukia wanafunzi wake akasema nao kwa faraga. Bali tafsiri kwa faraga ni neno secretly or privately, yani kwa njia ya kisiri ni faraga. Sasa heri macho yaonayo munayo yaona ninyi. Hebu nisema ninyi. Ninyi ni wanani? Ni sisi. Yesu anasema heri macho. Au neno hilo walitafsiri heri mara nyingi kwa Kiswahili walikuwa wanatafsiri neno blessed. Kwa maneno mengine umetoa mstari. Kwa maneno mengine mumebarikiwa au yamebarikiwa macho yaonayo munayo yaona ninyi. Kwa sababu gani? Nipe mstari unaofuata ndio nikupe sababu kwa nini anasema hivyo. Kwa kuwa nawaambia ya kwamba manabii wengi na wafalme walitamani kuyaona munayo yaona ninyi wasiyaone, na kuyasikia munayo yasikia ninyi wasiyasikie. Ni wanani wa ninyi hawa? Ni sisi. Kwa hiyo sisi tumezaliwa kipindi ambacho kuna wenzetu waliotutangulia walitamani kuona vitu tunavyoviona na hawakuviona. Walitamani pia kusikia vitu tunavyosikia sisi na hawakuvisikia. Kwa hiyo lazima uelewe wenzetu waliotangulia walitamani kizazi chetu na kipindi chetu na majira yetu. Haya majira ni bora zaidi ya majira yote na ni kizazi bora zaidi ya vizazi vyote. Oh, Waefeso, niwekee Waefeso hapo 3. Niwekee mstari wa okay, 2 3 4. Weka hapo juu. Waefeso 3 2 3 4. Yaani vizazi vyote manabii wengi na wafalme. Amesema manabii wangapi? Sema wengi. Na wanani? Wafalme. Walitamani kuyaona tunayoyaona sisi wasiyaone, na kusikia tunayoyasikia sisi wasiyasikie. Swali, manabii hawa hawakufanya miujiza? Kwa hiyo hawakutamani kuona miujiza kwa sababu miujiza waliiona. Amen. Walifufua wafu, walishusha moto kutoka mbinguni, lakini hawakuona kile tunachokiona sisi. Walisababisha tumbo za watasa wakazaa, lakini hawakuona. Walitamani kuona kile ambacho tunaona sisi na hawakukiona. Waligawa bahari ya Shamu, watu wakatembea kwa nchi kavu, lakini hawakuona. Pamoja na hivyo vyote hawakuona kile tunachokiona sisi. Swali, kile tunachokiona sisi ni kipi ambacho wao hawakukiona? Sio miujiza, miujiza ilikuwepo. Sio kufufua wafu, walifufua. Sio kugawa bahari ya Shamu, waligawa. Anasema na wafalme, kama mfalme gani? Sulemani alikuwa na kila kitu, lakini hakuona kile tunachokiona sisi. Alikuwa na ndoa. Alioa wanawake wangapi? 700, na wanawake wa nusu nusu 300, wote jumla 1000. Breakfast walikuwa wanakula shingapi? Wanawake tu. Sasa wewe ukifikiri kwamba ukioa mke mmoja umemuona Mungu, umejidanganya. Yule alioa 1000 na hakumuona Mungu. Nimemuona Mungu, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, anapendeza kwa sababu ulioa juzi.
Yule alioa wanawake 1000 lakini hakuona kile tunachoona sisi. Sijui kama mnanielewa hapo. Alikuwa maskini, alikuwa tajiri. Tajiri wa kunukia, lakini pamoja na utajiri wake alitamani kuyaona tunayoyaona sisi na hakuyaona. Swali, ni kitu gani alichotamani kuona? Sio utajiri, sio mke, sio mume, sio manyumba, sio magari. Alikuwa nayo yote. Akamaliza maisha yake na amini huyo mfalme anasema yote ya ulimwengu huu ni nini? Ni ubatili. Ndio ushuhuda wake akimalizia. Kwa hiyo kuna kitu hakukiona ambacho sio ubatili. Nipatie mstari nimalizie hapo, turudi pale kwa sababu ya muda. Anasema ambao zamani sisi, nipatie kuanzia mstari 3:2, umeunganisha 3:2 sio 2:3. Waefeso 3:2. Sorry. 3:2. Sasa Waefeso 3:2 akiwa ananena haya anasema hivi. Yaani angalia huu mstari, nikishafungua hii utakuwa umeshafika viwango vya juu sana, kwa sababu nimekwambia kwa Kiingereza kwamba a believer is a giver. Angalia jirani umwambie mwaminio ni mtoaji. Mwaminio ni nini? Ukishakuwa believer alafu tena unatarajia kupokea, ni aibu katika hiki kizazi. Ni aibu. Sasa nasema ikiwa mmeyasikia au mmesikia habari ya wakili wa neema ya Mungu niliyopewa kwa ajili yenu, unaofuata, ya kwamba kwa kufunuliwa nalijulishwa siri hiyo. Tutajua siri ni nani, lakini weka kama mstari hiyo, siri hiyo kama nilivyotangulia kuandika kwa maneno machache. Kwa hayo myasomapo mtaweza kutambua ufahamu wangu katika siri yake Kristo. Kwa hiyo siri hiyo ni Kristo. Nipatie mstari wa 5. Sasa mstari huu wa 5 ndio nilipenda zaidi, lakini uangalie vizuri hapa. Siri hiyo hawakujulishwa wanadamu katika vizazi vingine kama walivyofunuliwa mitume wake watakatifu na manabii zamani hizi katika Roho. Siri hiyo, rudisha mstari wa 5 hapo nyuma. Siri hiyo hawakujulishwa wanadamu katika vizazi vingine. Ndio siri ambayo alikuwa anasema wajamaa wa vizazi vingine walitamani kuyaona hawakuyaona. Ni kitu gani hawakuona? Ni siri hiyo, Kristo. Bado mpo jamani? Mumsaidie kupiga makofi, asipige peke yake, msaidie. Siri hiyo ambayo hawakuona ni nani? Ni Kristo. Kristo huyu ndiyo Sulemani hakupata. Kristo huyu ndiyo Elia, Elisha, wote Musa hawakumpata ndani yao. Wakolosai 1:26 na 27. Kristo huyu hawakuwa naye. Nipatie mstari huo, Wakolosai 1:26 na 27. Ni siri iliyofichwa kwa vizazi vingine, saa hii imefunuliwa kwa mitume wake watakatifu na manabii. Kwa hiyo kizazi chetu, kazi ya mitume na manabii ni kufunua hiyo siri iliyofunuliwa kwao. Kinachokufanya uitwe mtume na kinachokufanya uitwe nabii leo ni kufunua hiyo siri. Mtu alikuwa anapiga makofi, hamjapiga hapo. Sasa anasema hapa siri ile iliyofichwa tangu zamani. Wakolosai 1:26 anasema siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake. Nina watakatifu wake hapa jioni ya leo. Imefunuliwa siri kwa watakatifu wake. Mstari unaofuata nipe. Ambao watakatifu ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, na nayo ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Sijui makofi mnapigia wapi? Siri hiyo ni Kristo ndani yetu. Kwa hiyo Kristo ndani yetu, sio Kristo juu yetu, sio Kristo chini yetu, sio Kristo pembeni nasi, lakini ni Kristo wapi? Ndani. Kwa hiyo Kristo huyo ndani ndiyo Ibrahimu, Isaka, Yakobo hawakuwa naye.
Kristo huyo ndani ndiyo Musa, Yoshua, Elia hawakuwa naye. Kristo huyo ndani ndiyo mjamaa kama Sulemani hakuwa naye ndani. Walitamani wamuone na hawakumuona. Sasa wewe kizazi chako ni kizazi cha kuwa na yeye ndani yako. Nani ndani? Kristo. Sasa shida tulio nayo, watu leo wanajua Yesu, hawajamfahamu Kristo. Kwa sababu ukifahamu Kristo umefahamu aliye ndani. Ukifahamu Yesu utafahamu tu aliye nje. Kwa sababu Yesu alikuwepo hapa akiwa anatembea na watu akiwa nje yao. Akawaambia ni vizuri na ni bora kwenu nikiondoka, kwa sababu nisipoenda hamtapata msaidizi atakayekaa ndani yenu milele, ndani yenu milele. Kwa hiyo mimi lazima niondoke, ndiyo msaidizi Roho Mtakatifu, Kristo mwenyewe, Roho wa Kristo akuja kae ndani yenu, ndani. Hiyo nimerudia kwenye herufi kubwa, sijui kama mlikuwepo nikirudia hivyo. Kristo akiwa wapi? Ndani. Kwa maneno mengine, hawa wenzetu wote waliotangulia hawakuwa na Mungu ndani yao. Nilisema hapa jana, sijui na asubuhi, nikasema hivi, Mungu katika Agano ya Kale alikaa nje ya watu. Katika Agano Jipya, tofauti ya Agano ya Kale na Agano Jipya, Agano ya Kale Mungu alikaa nje ya watu, Agano Jipya Mungu anakaa ndani ya waaminio. Ndani. Anakaa ndani kama Kristo, anakaa ndani kama Roho wa Kristo, anakaa ndani kama Roho Mtakatifu, anakaa ndani kama Roho wa Mungu. Yaani ni Mungu mwenyewe ndani ya waaminio. Kwa hiyo angalia jirani yako, mwambie ndani yako uko Mungu. Yupo Mungu wapi? Ndani. Sasa Mungu hawa ndio wajamaa walitamani wawe pamoja na huyo Mungu ndani yao na wako naye. Ndio maana vyote walivyokuwa navyo ni vitu vinavyopotea, vinavyoshuka thamani, yani ukiendelea kuvitumia. Ndio maana jamaa akamalizia ushuhuda akasema vyote ni ubatili na vyote ni kufukuza nini? Upepo. Kwa sababu gani? Cha muhimu zaidi ni Kristo ndani yako. Okay. Ndio maana wote mistari, okay, tuiache, okay. Nipe hapo Waebrania 11, niweke hapo 13, 29, I mean 39, alafu nikupe kitu hii kitu kwa sababu nimepitia hapo, acha nikaangushie pale ndio. Waebrania 11, niweke hapo 13. Wajamaa hawa wote hawakupata ahadi. Si mnakumbuka hii Waebrania 11 vile anaanza kwa imani, imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Si walitafsiri hivyo? Sasa tuache walitafsiri hivyo, tuache tukifika kwa imani Enoka alifanya, kwa imani Ibrahimu alifanya, kwa imani nini? Sasa anawataja wote. Sasa anafika mstari wa 13 anasema hawa wote walikafa katika imani wasijazipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea wapi? Mbali. Sasa ahadi ni nini? Kwa sababu gani? Ahadi ilikuwa mke, hawakuwa na wake. Sasa hawakupokea ahadi, lakini walipokea wake. Kwa hiyo wake sio ahadi. Ahadi ni nini? Gari, hawakuwa na magari. Mifugo, walikuwa na magari, mifugo, pesa, kila kitu, lakini hawakuzipokea ahadi. Nipatie mstari ati wakaziangalia kwa mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Nipatie mstari wa 39. Sasa 39 anarudia maneno haya akishataja wengine hapo katikati. Sasa akifika 39 anasema na watu hawa wote wakisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao hawakuipokea nini? Ahadi. Sasa ahadi ni nini? Ndio maana hata kompyuta imekataa kidogo sababu nataka niwape ahadi. Aha, imerudi. Nipatie mstari unaofuata. Mstari wa 40 sasa. Ndio elewa ahadi anayezungumzia ni nini. Anasema hivi, kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea wanani sisi kitu kilicho bora, ili wao Wasikamilishwe pasipo sisi. Ni kitu gani kilicho bora alituwekea, alichotangulia kutuwekea sisi? Kristo. Kristo ndani yetu ndiyo kilicho bora. Sema amina. Kristo ndani yetu ndiyo kilicho bora. Mungu alitangulia. Ndio maana wenzetu waliotangulia wote walitamani kuishi katika majira haya. Kwa sababu gani? Kilicho bora ni sisi, Mungu alitangulia kutuwekea sisi. Kwa hiyo mke sio kilicho bora, mume sio kilicho bora, gari sio kilicho bora, nyumba sio kilicho bora. Ndio maana mwaminio anavitumia tu. Na mwaminio akishaelewa kilicho bora anafanyika mtoaji. Ukishaelewa kwamba kilicho bora kipo ndani yako, vyote vya nje unavitumia kujenga kilicho ndani. Ndio maana kila mwaminio ni mtoaji. Hakuna mwaminio ambaye anaweza sita kutoa, labda hajaelewa kilicho bora. Ukielewa kilicho bora kipo ndani, vya nje vyote ni vya kutoa, ili ujenge zaidi kilicho bora ndani ya wengine pia. Oh, umenielewa jamani? Ukielewa kilicho bora kipo ndani yako, utaelewa hata kutoa gari. Gari sio kilicho bora. Utatumia gari upeane kilicho bora kwa watu. Kuna watu wanalala njaa leo kwa sababu hawana kilicho bora. Kuna watu wanaenda kuzimu leo kwa sababu hawana kilicho bora. Na wewe aliye na kilicho bora unaweza wahurumia ukielewa kilicho bora kilicho ndani yako. Lakini ukiwa bado unabahatisha hujaelewa kipo ndani yako, umevamiwa. Kwa sababu hutakuwa na ujasiri kama hujaelewa aliye ndani yako ni nani. Lakini kishatambua aliye ndani ni nani, utatembea kwa ujasiri bila kujipima nje, kwa sababu vya nje vinapotea saa yoyote, wa ndani ni wa milele. Ndio maana kila aliyefanyika mwaminio alifanyika mtoaji. Soma Biblia yako vizuri. Kila mwaminio ni mtoaji. Kila. Hebu nipatie hapo nikuonyeshe wa aina mbili hapo. Matendo ya Mitume 3. Kuna hii mistari mnaijua vizuri hiyo. Matendo ya Mitume 3. Niwekee hapo kuanzia mstari hata kama ni wa kwanza. Tunaweza soma haraka haraka kuanzia mstari wa kwanza ndio tuone aka ka story. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu alipoona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Aliomba apewe. Huyo ni wa kupewa. Unanielewa hapo? Alikuwa mwaminio huyu? Hapana. Kwa sababu sio mwaminio, yeye ni wa kupewa. Receiver. Alikuwa receiver, mtu wa kupokea. Aliomba apokee kitu. Aliomba apewe, aliomba apokee. Kwa Kiingereza anasema he expected to receive. Expected to receive. Yeye ni receiver. Alitamani apokee. Yaani yeye ni mpokeaji. Sasa akiwa naomba apokee kitu, hapo ndipo mstari unaofuata mnasema, nipe mstari unaofuata. Apewe, yeye ni wa kupewa. Na Petro alimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Mstari wa 5, nipe mstari unaofuata. Akawaambia, akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Sasa yeye anataraji kupata au kupokea, to receive something from them. Kupokea, sio kupata tu, kupokea kitu kutoka kwao. Nipe mstari unaofuata. Sasa yeye ni mpokeaji. Sasa sikiza kile Petro anasema, lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho Ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Sasa Petero anampa, yeye ni mtoaji, mpeanaji. Kwa hiyo huyo Petero alikuwa mwaminio. Jamani, nauliza, si Petero ni mwaminio? Sasa mwaminio anatoa, asiyeamini anatarajia kupokea. Kwa hiyo wasioamini wote ni wapokeaji, sisi waaminio ni watoaji. Kwa sababu gani? Kila kitu tunachohitaji Mungu ameweka ndani yetu kupitia Kristo. Na Kristo akiwa ndani yetu inamaanisha vyote vya kutoa lazima tukimuelewa aliye ndani tutakuwa navyo. Oh, nimesikia amina chache, hiyo nitaizungumzia vizuri. Nimesema vyote vinavyoitwa vya kutoa tutakuwepo navyo. Kwa sababu gani? Aliye ndani yetu akielewa sisi tumekuwa tukafika kwa kiwango cha kutoa na kuelewa sisi ni watoaji, cha kutoa hautakikosa. Hautakosa cha kutoa. Kwa nini saa zingine unaweza kosa cha kutoa? Kwa sababu hujaelewa aliye ndani yako na wewe bado unajiona kuwa mpokeaji. Sasa okay. Sasa Kristo huyu ambaye ni vyote, nipe Yohana 3:35. Yohana 3:35. Ninapitia huku kote kwa sababu nakukusanya hivi nikupeleke sehemu fulani. Sasa Yohana 3:35 anasema hivi, Baba mpenda mwana naye amempa vyote mkononi mwake. Mwana ni nani? Tuna mtoto aliyezaliwa na mwana tuliopewa. Mwana ni nani? Kristo. Kwa hiyo Baba amempenda mwana na amempa mwana vyote. Kwa hiyo kiwa na Kristo una vyote. Sasa vyote vipo mkononi mwa mwana. Mathayo 11:27. Kabla hajasema 28 njooni kwangu, 28 mnaujua, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na mizigo mizito nami nitawapumzisha. Hiyo mnajua. Lakini kabla hajawaambia njooni kwangu, kuna mstari wa 27, niwekee mstari huo hapo. Sasa mstari wa 27 Mathayo 11, kuna kitu alichonena kabla hajawaambia njooni kwangu. Akasema nimekabidhiwa vyote na Baba yangu. Kwa hiyo amekabidhiwa vyote. Sasa aliyekabidhiwa vyote anakaa ndani yako. Aliyekabidhiwa vyote anakaa wapi? Ndani yako. Sasa akiwa ndani yako, aliye na vyote, wewe anayebeba aliye na vyote, una vyote ndani ya aliye na vyote, aliye ndani yako. Sasa shida tuliyo nayo ndiyo hii, ndio maana maombi haya yakawekwa. Shida ndiyo hii, watu wanaelewa Yesu lakini hawajaelewa Kristo aliye na vyote. Sasa ukimfahamu Kristo ni mwana aliye na vyote, aliyekabidhiwa vyote na Baba. Sasa mwana huyu haonekani. Sasa anakaa ndani ya sisi wanaoonekana. Sasa tunaoonekana tukimuelewa asiyeonekana aliye ndani yetu. Huyu asiyeonekana amekabidhiwa vyote. Na ndio maana ukiwa na yeye, sikiza vizuri hapa, ukiwa na yeye vyote anaamuru tu ukimuelewa. Ndio maana anaingia ndani ya mwili, anakaa ndani ya chombo, anaenda na Petero kuvua samaki. Anamwambia Petero, tuweka matanga kilindini, mshushe nyavu. Aliye na vyote anakaa ndani ya chombo. Samaki wakamsikia ako ndani ya chombo. Nataka nikuonyeshe aliye na vyote. Wanakimbia kutoka mikoa yote, wanakimbilia nyavu za hizo, za hiyo huo mtungi ulio na aliye na vyote. Sasa Petero anashangaa, ziwa lile lile ni ziwa au ni bahari? Ziwa. Mahali alienda akashusha nyavu usiku na hakupata hata dagaa. Anashangaa ameenda mchana, nyavu zikiwa zinaonekana kwa samaki hivi, lakini samaki wakaingia. Na nyavu zilipojaa, samaki wakasema, si mwenye vyote, mwenye sisi ako ndani ya chombo. Samaki akaima mkia wa samaki mwenzake na mkia wa samaki mwenzake, kwa sababu nyavu zimejaa, wakafanya laini, foleni.
Petero anajaribu kufuta lile nyavu, zile nyavu haziwezi kuingia ndani ya chombo kimoja. Wakaitisha wenzao waliokuwa kwa chombo kingine wakuja wasaidie, kwa sababu baraka ni kubwa sana. Kwa sababu gani? Mwenye vyote ako ndani ya chombo. Ndio maana ukielewa mwenye vyote ako ndani ya chombo, mahali popote hitaji lipo, vyote vinamfuata mahali pale. Makofi sijui mnapigiaga wapi. Ndio maana ukielewa aliye ndani huwezi kosa vyote. Sasa shida, je, Petero unajua ni nani aliye ndani ya chombo? Shida ndiyo hiyo. Kwa sababu tukielewa tu Yesu na hatujafahamu Kristo, tutabaki tukiwa tunashangaa shangaa tutafanyaje? Na kumbe akikuwepo, hata kama wanakuuliza bushuru, muende mtoe bushuru, anakwambia tu nenda utupe nyavu, samaki wa kwanza atakayetoka mfunue mdomo, ndani kuna hela zote zinazomaliza ushuru wako na wa kwangu. Kwa sababu aliye na vyote unanena naye. Sio lazima ziwe mfukoni, anaweza zileta kwa sababu ya hiyo, kwa sababu ako ndani yako. Kwa hiyo wewe sio tajiri kwa sababu ya account yako inasema nini. Wewe ni tajiri kwa sababu aliye na vyote anakaa ndani yako. Wewe sio mtoaji kwa sababu vya kutoa vyote unaviona nyumbani au unaziona hela kwenye account. Wewe ni mtoaji kwa sababu aliye na vyote anakaa ndani yako. Kwa njia yoyote ile ya hitaji anaweza kuamuru vyote vitaingia pale unapotaka. Kwa hiyo kile unachoona nitatoa wapi na wapi na wapi ndiyo inasababisha au inasimamia au inakufanya upewe kulingana na ni wapi utatoa. Kwa sababu wewe sio mpokeaji, ni mtoaji. Mmenielewa hapo jamani? Kwa hiyo usipomtambua huyu aliye ndani utajiita maskini. Usipomtambua aliye ndani utafikiri wewe unatembea kulingana na ni ngapi zilizo mfukoni. Na ukiwa bado unategemea zilizo mfukoni au zile unazofanyia kazi, haujaelewa aliye ndani yako ni nani. Kwa sababu hata ukipima kuanzia saa hii, pesa unazotumia kila mwezi sio zile unazopewa kama mshahara. Mshahara wako hauwezi kukusimamia hata wiki moja, lakini aliye ndani yako ndiye anayesimamia kila hitaji likikuwepo. Kwa sababu kukiwa na kila hitaji anajua nenda ule samaki, nenda sasa ufanye hivi. Hitaji likishasimama aliye ndani ana. Kwa hiyo sio wewe anayejitegemeza, sijui ni Kiswahili, lakini ni yeye anayekutegemeza wewe. Ni yeye. Angalia jirani yako mwambie ni yeye. Kuna watu mahali hapa ukimtambua tu huyo elewe ni yeye, utamtolea ushuhuda hapa. Tulikuwa pale Kampala, nimeenda kuhubiri kanisa lingine fulani kubwa la rafiki yangu anaitwa Dr. Livingstone. Sio huyo hapa, kuna mwingine anaitwa Kiganda, sio huyo wa hapa Dar es Salaam na Uganda. Kuna mwingine ni mmojawapo wa mababa wa taifa pale Kampala. Nimefika pale, tumeketi kama hapo hivi kwenye viti vya wahubiri. Wameita watu, wamepanda madhabahu, wanatoa ushuhuda. Dada mmoja akaja na tutoto twake tuwili, kasichana tu hivi, kakasimama nyuma ya mstari. Sasa unajua huu ushuhuda wa kanisani ambao kila mtu anatoa ushuhuda aonyeshe kwa ukweli Mungu amemfanyia. Na ni sawa, sina shida na hiyo. Lakini wengine mpaka naongeza chumvi na vitunguu ili waonyeshe. Mmecheka kama mnajua wengine. Sema amen. Sasa anasimama mwingine hapa, si unajua ni kanisa kubwa la mjini. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa Amerika, nilirudi juzi, lakini tulipokuwa tunarudi kulikuwa na mawingu yani na upepo unagongana, alafu lakini tunamshukuru Mungu tulitua vizuri. Huyu akaenda, watu wanamwangalia na macho yatoshi, wanaweka mpaka meno. Alikuwa huyu akaondoka. Mwingine, nilienda biashara China na China nikarudi vizuri, mzigo wangu ulikuwa umezuiliwa lakini Mungu akanisaidia. Huyu akaenda. Mwingine, yani wanatoa ushuhuda huo wa juu juu. Sasa kale kamwisho hata karibu wakatai kukapatia microphone. Yani kanakaa ovyo ovyo, alafu kalipofika hivi wakakasaidia tu wakakapa. Kamwisho Kana tutoto tuwili wanafanana ovyo ovyo. Kakatoa ushuhuda ndio huu. Namshukuru Mungu, mume wangu alikufa kwa ajali miaka miwili iliyopita, akaniachia watoto hao wawili. Na katoto kingine kalikuwa kadogo sana, lakini tunamshukuru Mungu mpaka saa hii hatujawahi kulala njaa na hawa watoto. Mumepiga makofi kama watu wa kule. Sasa alipomaliza kutoa ushuhuda huu, yeye huyo binti akaenda akaketi. Sasa jamaa aliyeongoza, kwa sababu si ndio wa mwisho, jamaa anaongoza ibada akasema, ushuhuda huyo wa mwisho umenigusa, yeyote aliye na kitu tumsaidie baada ya ibada. Mimi nikaingia mfukoni nikachukua kama elfu ngapi, kama 20,000 ya Tanzania hivi, nikainua juu. Nilipoinua juu, umati wote ulikuwa unakaa kama umewahi kuona ukuta uliozuia maji mengi ukibomoka, vile maji nafanya nini? Umati wote. Nilipoinua tu hizo hela juu hivi, wakasema mtume ametoa 20,000 tayari. Watu wote. Huyo binti sijui alipata mamilioni mangapi pale. Sidhani kama atawahi kuwa maskini tena. Kwa hiyo tikisa jirani yako umwambie sio hela mfukoni mwako. Ni Kristo ndani ya maisha yako. Sijui kama mmeelewa kile ninachosema. Wengi wenu hapa mnategemea pesa mlizo nazo. Wakisema kutoa unaangalia, sasa nina ngapi? Mimi masikini. Siku uliyomkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, ukampokea kaingia ndani yako, ni siku uliyokoma kuwa masikini katika maisha haya. Wewe ni tajiri wa kupindukia. Ni wangapi wanapiga makofi hapo wasema amina? Tikisa jirani yako mwambie aliye ndani yako ndio utajiri wako. Lazima uelewe aliye ndani yako ni zaidi ya mabilioni ya pesa. Aliye ndani yako ni zaidi ya wanaokupenda. Kuna wengi wamewaambia I love you, I love you, baadaye wakawapiga kofi machoni mkaona nyota. Sisemi kwamba watu wa I love you, nazungumzia aliye ndani yako, anayekupenda zaidi ya wote, anayekusimamia ni Bwana wa mabwana. Sijui kama kuna watu wanamuelewa mahali hapa. Nimesema anayetawala ndani yako ni utajiri wako, ni baraka yako, ni kuinuliwa kwako, ni upendo wako, ni amani, ni kila kitu unachohitaji. Wangapi wanainua mikono wampigie makofi mahali hapa? Sema glory. Mko hapo natembea ovyo ovyo kwa sababu nilifukuzwa kazini. Kufukuzwa kazini ni kitu cha kawaida. Ufukuzwe kazini, usifukuzwe, anatawala ndani. Sema amina. Wengi wenu shida mlio nayo ni kuweka maisha ya Mungu wenu kutegemea vitu mnavyopitia. Sijui Kiswahili changu hicho kimeeleweka hapo. Yaani mnafikiri Mungu lazima Mungu aonekane kupitia vitu. Mungu sio kupitia vitu. Mungu ni kupitia maisha yako ndani, sio vitu. Eti kwa sababu ndoa yangu mume wangu amenikorofisha, Mungu sina. Kwa sababu nimeenda kazini wamenifukuza, sina Mungu. Tofautisha Mungu na kazi yako. Kazi yako ni kitu kingine na Mungu ni kitu kingine. Anatawala bado ndani ya maisha yako. Kuwe na maisha mazuri nje au mabaya, Jehova bado ni Jehova. Ukifika kuelewa kwamba haonekani kupitia mazingira, anaonekana kupitia wewe ndani, utatulia. Wengine mko hapa pressure zinapanda, sijui sukari imeshuka, sijui chumvi imeongezeka, sijui vitunguu vimeungua. Mko hapa anatembea kila wakati, jamani mimi hata sielewi, sukari imeisha, wameniambia sukari imepanda, sijui imeshuka, sijui pressure zimepanda, sijui ziko juu, sijui ziko chini, sijui ziko pembeni, pressure zienda pembeni, sukari imeshuka, vitunguu vimeungua, wanawapima, chumvi imeisha. Sasa uko pale, jamani mimi chumvi imeisha, nitafanya nini? Chumvi iliisha. Aliye ndani yako ataongeza chumvi. Wewe weka macho yako kwa aliye ndani. Tikisa watu wawili watatu, waambie achana na hizo pressure na chumvi. Usipime Mungu na mazingira. Wewe elewa Mungu anakaa ndani yako. Wakupende wasikupende, Mungu bado anakupenda. Wakuinue wasikuinue, bado anatawala. Wakufukuze kazini, wakuongeze cheo, bado anatawala. Wakupende wasikupende, bado anatawala. Tikisa watu wawili watatu, waambie ako ndani yangu, nitembee kwa miguu, niendeshe gari, bado anatawala.
Pima na vitu, ninampima na mimi mwenyewe. Hata kama vitu havijaja anaelewa, hata kama vimekuja pia anaelewa, kama nimeolewa anaelewa, kama sijaolewa bado anaelewa, nimejenga nyumba anaelewa, kama sijajenga bado anaelewa. Sitampima na vitu, ninampima na mimi mwenyewe. Waaminio ndani yao itatoka maji yaliyo hai, mito ya maji yaliyo hai. Mwinulie mikono, mpigie makofi mahali hapa. Anayetawala ndani yako. Tikisa jirani yako, mwambie ninamsikia ndani anatawala. Nikiwa ninalala anatawala, nikiwa nimeamka anatawala. Wenzetu waliotutangulia hawakuwa naye, lakini sisi tunaye. Waliotutangulia hawakumuona, walitamani kumuona lakini hawakumuona. Lakini wewe na mimi tumezaliwa katika kizazi, majira na kipindi cha watu wanaombeba asiyeonekana. Mwimbaji Tanzania kaimba akasema, nimempata asiyebadilika. Tikisa jirani yako mwambie nimempata asiyebadilika, nimempata ko ndani yangu, nimempata asiyeshindwa na vita, nimempata Mwokozi, Bwana wa mabwana. Wanaompigia makofi kama wapo, wainue mikono wapige waseme glory. Mbona sisikii makofi ya wateule walio na Kristo mahali hapa? Piga vizuri asikie sifa zake, sema amen. Ukishamtambua wewe ni tajiri tayari. Usio mtu anayejipima pima na bank account. Unajipima kama una gari au una. Kupata gari unafikiri inachukua muda au mwaka? Mungu hapa, Mungu mwaka huu nipe gari. Mungu atumie mwaka kupa gari. Yaani mwaka. Mwaka huu Mungu ni oe. Uoe kwa mwaka, Mungu kupa mke mwaka. Ni Mungu gani huyo? Mke ni hapa kutangazwa mume na mke hapa. Haichukui hata dakika moja. Yaani Mungu achukue mwaka kupa mke. Achukue mwaka kupa gari ya milioni 20 ya 30. Mwaka. Mungu hawezi chukua mwaka. Wewe kukukabidhi funguo za gari sio mwaka. Mungu anaweza gusa hata huyo jirani yako akuachie hiyo gari amepaka pale mbe, pale pale hapa, agonge mguu kurudi nyumbani. Wewe uendeshe, ukirudi yeye arudi na mguu. Akiwa yeye mwenyewe anajisoti na Mungu wake. Mungu kwa kweli ameniambia nimpe funguo lakini sijakuelewa, acha nigonge mguu nirudi nyumbani, lakini sijakuelewa Mungu. Na wewe unarudi nyumbani, jamani nikuja na mguu lakini Mungu asante, naendesha kurudi nyumbani. Yaani sio mwaka. Aliye ndani yako ukimtambua tu, hiyo tu ndiyo anataka. Aelewe kwamba akikupa utaelewa aliyekupa ni nani. Hiyo tu. Ukishamuonyesha kwamba umekuwa, vyote vitadondoka mikononi mwako kwa sababu vipo tayari. Lakini ukionyesha utoto ndiye anazuiliwa ili asikupoteze. Ukionyesha nini? Utoto. Wengine mko hapa, baba tupe pesa, pesa, mpaka kwenye ndimi mnaweka pesa. Ribroka prozika pesa kayama pesa katatata pesa. Ala ukiweka kwenye lugha pesa, Mungu anakuangalia anaona kichwa chako hujakomaa vizuri, hujakuwa vizuri. Anasema hata kama umeweka pesa acha nizuie kidogo ili nisikupoteze. Tunaona vile tulivyo hapa saa hii. Mungu kila mtu amdondoshie kamfuko. Si unaona kama kuna kamfuko hapa, kamfuko kingine. Yaani kafurusi kafurusi kwa kila mtu hapa milioni 200 200 200 200 200, milioni 200 ya Tanzania, milioni 200 200 200 200. Urudi nyumbani kila mtu ukiwa na milioni 200, ndio tajiri koma. Amen. Saa hii kila mtu apate milioni ngapi? 200. Ni wangapi watarudi hapa kesho? Hii ibada sitaishia hapa. Mchungaji, tutaendelea na maombi tena. Itaisha leo. Yaani uondoke na kamzigo hivi kana milioni 200. Wewe. Yaani utoke hapa kana milioni ngapi? Wengine hata barabara ya kurudi nyumbani hawataiona. Saa hii hawataiona barabara ya kurudi nyumbani. Wengine tutasikia matangazo Jumapili, picha zenu zikiwa kwenye runinga. Huyu alipotea siku ya leo ni ngapi?
Leo ni Jumatano, alipotea Jumatano, na wanasema mara ya mwisho kumuona alikuwa CRC kanisani. Atakayemuona piga namba hii. Wewe angalia jirani, mwambie wewe tutakuona kwenye runinga, picha yako wewe. Umepotea. Niko hapa. Sasa hata kama nyumbani utarudi, kanisani ndio utarudi. Hapo hapo tutawapoteza watu hapa. Wengine wataenda kukampu uwanja wa ndege. Wanataka kwenda Amerika hata hawana pasipoti. Wako huko. Makofi mtapiga kesho, lakini mngeanza leo. Kwa hiyo angalia jirani yako, mwambie ni wewe shida. Shida sio utajiri, ni wewe. Mungu anataka aone ukipewa unajua wewe ni mpokeaji au wewe ni mtoaji. Ukishaelewa wewe ni mtoaji, kupewa cha kutoa, Mungu hana shida. Ndio Paulo anawaambia wale wa Korinto wa Achaya, anawaambia watu wenzenu wa Macedonia waliona kuanzia ninyi kwa sababu mlikuwa na moyo fulani, lakini baadaye mkalala. Na wale wa Macedonia wakafika viwango vya kutoa, na watu wote wanawatolea ushuhuda. Wamesimama na makanisa, wamesimama na wenzenu. Kwa hiyo Yerusalemu kuna shida, lazima mtoe kitu pale. Sema amina. So akiona wewe ni mtoaji, yani cha kutoa kinadondoka tu mikononi mwako. Kwa sababu gani? Hakupi wewe upokee, anakupa wewe utoe. Hiyo ndio tofauti. Anakupa wewe ufanyike mtoaji, hakupi wewe kupokea. Sasa wapokeaji ni wale wanaobaki kwenye kiti. Saidia. Saidia. Those are receivers. Yani wapokeaji ni watoaji ni wale ambao wamesimama wanachungulia. Tusaidie. Na wao wanaendelea. Hakuna mtoaji anayesimama siku wakati mmoja niko hapa natoa. No, wanaopokea ndio wanakuaga sehemu moja. Ni wale wale. Mtoaji ni mtu aliye kwenye nini? Kwenye movement, maendeleo. Kuna siku moja nilienda pale Tunduma. Nilikuwa nahubiri Tunduma hapo mpaka wa Tanzania na Zambia. Sasa nikataka kutuma pesa nyumbani. Nikaenda kwenye nini ya kipindi hicho ilikuwa inaitwa Western Union. Nafika pale hivi, pale lazima uende ujaze, wapatie hela, waingie huko, alafu watakuletea majibu baadaye. Yaani walikuwa wanafanya hivyo huko. Sasa niko pale, lakini nilipoketi pembeni hivi niangalie, Mungu akaniambia sasa nataka uangalie wote, kwa sababu kakadi kulikuwa na tukadi tuna rangi tofauti. Kujaza kakadi ka anayetoa, anayetuma rangi tofauti, na kakadi ka anayepokea rangi tofauti. Sasa nikaketi pale. Unaona mtu anayekuja na funguo ya gari hivi, amevaa kikaptula kaptula hivi, yani anaonekana hela hela. Huyu akifika pale anashika kakadi ka kutuma pesa. Yule akiingia ukiwa unaona mwingine ameshikwa. Huyu akifika pale unaona kakadi anapo kakadi, mbona mnataja anamkuwepo kule? Kakadi kakupokea. Sasa hapo Mungu akaniambia unaona, angalia viwango sasa. Wanaotoa viwango vyao ni vingine, wanatuma, na wanaokuja kupokea viwango vyao tofauti kabisa. Tofauti kabisa. Hiyo ndiyo siku nilielewa, nikasema no, lazima niwe mtoaji, kwa sababu mwaminio ni mtoaji. Yeah, mwaminio ni mtoaji. Na ni kitu wewe unaamua. Ndio Petro anasema kile tulicho nacho ndicho tukupacho. Katika jina la Yesu Kristo inuka uende. Kwa sababu gani? Hata ukibaki hapo hapo utabaki kuwa mpokeaji miaka. Anapoondoka hapo hakubaki mpokeaji tena, anaingia kanisani anaanza kutoa ushuhuda. Ushuhuda sio wa kupokea, ni ushuhuda wa anatoa ushuhuda sasa mbele za watu. Sasa lazima uelewe kufunuliwa Kristo ni kufunuliwa aliye ndani yako. Ni kufunuliwa aliye wapi? Ndani. Ndio maana usipoelewa aliye ndani Utaanza kutembea kulingana na mazingira. Mazingira ndiyo yanaamua utacheka hiyo siku au hautacheka. Mazingira ndiyo yanaamua watu leo watakuamini au hawatakuamini. Yaani yule unayekutana na yeye asubuhi ndiyo anaamua maisha yako yatakaa vipi hiyo siku. Kuna watu mahali hapa ambao hawajaelewa kwamba watu wanapokuangalia wewe hawajaona yule unayembeba. Hawajaelewa ni kitu gani ulicho nacho, kwa sababu aliye ndani yako haonekani kwa dunia na ulimwengu. Ni wewe unayemuona na kumtambua. Kwa hiyo kama ni wewe unayemtambua, ni wewe utakayemuonyesha, sio watu wamuone, ni wewe muonyeshe. Kwa hiyo hawataelewa viwango vyako. Viwango vyako ni wewe unayevielewa. Kwa sababu gani? Viwango vyako havitegemei vitu vya nje, vinategemea aliye ndani yako. Na ukishamtambua, umetambua hatima na mazingira yako yote. Ndio unakuta shida tulio nayo makanisani leo ni waaminio kuelewa anayekaa ndani yao ni nani. Ukiwa na uelewe kwamba ndani yangu ni Mungu anatawala. Ndani ya Ibrahimu hakukuwa na Mungu ndani, alikuwa nje. Mungu ako ndani ya waaminio wa kizazi cha leo. Ukishaelewa hiyo, hautaanza kuomba maombi ya huruma huruma. Mungu kama unataka, Mungu aliye mbinguni, kama unapenda nisaidie, kama upendi basi tu. Ha? Yaani unaelewa ni Baba aliye ndani ya maisha yako. Ukitembea ukiwa unajua ni nani. Amesema Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Kristo wapi? Kristo wapi? Ndani. Kwa hiyo ukielewa Kristo ni ndani, hajatumia jina Yesu, lazima uwe unaangalia. Akitumia Kristo kuna kitu anamaanisha, na akitumia jina Yesu kuna kitu anamaanisha. Si eti ameandika sana Yesu alafu akaona sasa acha tuweke Kristo. Akisema Kristo ndani yetu anamaanisha kitu. Na huyo Kristo ndani usipomuelewa na unaelewa Yesu tu, utakosa kitu. Niweke mstari hapo nimalizie kwa sababu ya muda. Kuna vitu vingi nilikuwa nataka nitaje hapa lakini akanipeleka upande hivi. Acha nipe wa Yohana 10. Yohana 10. Niweke hapo juu. Oh, hii itakusaidia ndio tumalizie na hiyo. Sitaki mchelewe kwa sababu kesho tunarudi. Wiki yote tunayo. Sema amen. Yohana 10:23 na 24. Niweke hapo juu. Sasa ukimuelewa ni nani, biashara ni pale pale. Usipomuelewa ni nani, utajipeleka kama watu wa kwenu. Umezaliwa ukoo moja lakini wewe na wao ni kitu kimoja. Muaminio na sio amini kwenu? Hakuna kitu kama hicho. Naye Yesu alikuwa akitembea hekaluni katika ukumbi wa Suleimani. Nani aliyetembea hekaluni? Ataja vizuri hujaolewa leo. Aliyetembea ni nani? Yesu. Anatembea wapi? Hekaluni katika ukumbi wa Suleimani. Nipatie mstari wa 24 unaofuata. Basi Wayahudi walimzunguka. Wamemzunguka nani? Yesu. Wakamwambia, wanamwambia nani? Yesu. Wanamwambia hivi, hata lini utatuhangaisha nafsi zetu? Kama wewe ndiwe Kristo, utuambie wazi wazi. Wamemzunguka Yesu. Wamemzunguka nani? Yesu. Wakamwambia Yesu, kama wewe ndiwe Kristo, tuambie wazi wazi. Kabla hawajamwambia, wanasema utatuhangaisha nafsi zetu hadi lini? Hadi lini utahangaisha nafsi zetu? Mumeona hilo neno kuhangaika? Rudisha mstari wa 24. Mstari wa 24. 24 ukianza. Hapo ni katikati. Wayahudi walimzunguka wakamwambia, hata lini utatuhangaisha? Kitu gani kinachowahangaisha? Kama wewe ndiwe Kristo, tuambie waziwazi. Ndicho kinachowahangaisha. Wanahangaika kumuelewa Kristo. Uliza jirani yako, na wewe unahangaikiaga nini? Muulize. Watu siku ya leo wanahangaikia kuoa na kuolewa.
Watu siku ya leo wanahangaikia biashara na kuinuliwa, wanahangaikia kujenga na kuendesha magari, wanahangaikia visa, passport kwenda ng'ambo, na hivyo vyote ni vitu vizuri, lakini kunacho kinachosimamisha vyote. Hawa wajamaa walikuwa na wake, walikuwa na waume, walikuwa na pesa, walikuwa na vyeo. Hawa wanaohangaika walikuwa na manyumba, walikuwa na utajiri wa kila aina. Lakini wanaangalia huyo jamaa anaitwa Yesu, wanasema wewe jamaa unatuhangaisha ndani, hatutulii. Kwa sababu gani? Kuna yule tunayemsubiri anakuja, anaitwa Kristo. Kwa hiyo hatutaki afike na akiwa ni wewe alafu aendelee tukiwa hatujaelewa ni nani. Yaani tuna vyote lakini tunahitaji Kristo, kwa sababu Kristo akifika na ueleweke, kuna vitu tutakavyopata. Mabibi na mabwana, wajamaa wakahangaika. Mabibi na mabwana, kama tutafika viwango kama vya hawa, kipindi chetu na kizazi chetu, tupate waaminio wanaohangaika kwa sababu ya Kristo tu. Wanaenda kanisani, wanaomba wafunuliwe zaidi, wanatoa pesa zao wafunuliwe zaidi, wanaenda kanisani asubuhi, hawataangalia ni majira ya saa ngapi, wanaendesha magari, wanatembea kwa miguu, wanahangaika wampate Kristo na kumuelewa. Tukiwapata CRC, kanisa imepanda viwango vingine. Tukiwapata CRC, majira yetu tumeshayafahamu na kuyaelewa. Tukiwapata CRC, tumeingia kwenye maeneo ya kusaidia wengi katika mji wa Dar es Salaam. Tikisa jirani yako muulize, je, unahangaikiaga nini? Unahangaikiaga nini? Tikisa mwingine mwambie, kitu gani kinachokuhangaisha? Usihangaikie mke, hangaikia Kristo. Kristo akimpata ndiye aliye na vyote ndani yake. Tukimpata aliye na vyote, tumepata vyote. Tukimpata aliye na kila kitu, tumepata kila kitu. Nataka nitangaze nikimalizia mahali hapa, wote wanaomtambua na wanamfunuliwa hawatatafuta wake, hawatatafuta waume. Vitu vyote wanavyohitaji aliye ndani yake atavileta. Na ninatangaza kabla mwisho wa mwaka huu, kuna watu mahali hapa wanaofunuliwa Kristo wanakwenda kunyanyuka kwa viwango vingine. Tikisa watu wawili watatu, waambie niongezee miezi miwili, niongezee mwaka mmoja, niongezee wiki mbili. Kuna vitu aliye ndani yangu anakwenda kuvifanya. Kama wengine walishindwa, anayejua Kristo hatashindwa. Kama wengine walikata tamaa, wewe hautakata tamaa. Kama wengine waliondoka kanisani, utabaki mpaka kieleweke. Sijui ni wangapi na nena na wao, wangapi wanataka neema ya kumtambua Kristo. Inua mikono nikuvalishe hii neema mahali hapa, kila mmoja aipokee katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Mabadiliko yako yamefika, kuinuliwa kwako kumefika, hautakosa vyote mahali hapa. Naona Bwana anakufungulia milango, aliye ndani yako anainua maisha yako. Usijipime na watu, jipime na yeye. Usisikize maneno yao, sikia neno lake. Usijipime na viwango vyao, yeye ana viwango vyake. Maisha yako atayabadilisha kuanzia ndani mpaka nje. Ndio naona kama vya nje havijapatikana, bado kuna kazi ndani inahitakikana. Natangaza kwa wale wote wanaokaa kama wamechelewa, hata kama watu wa kwenu wote walishindwa, mshindi wa kwanza ni wewe mahali hapa. Hata kama wote akiana kuna aliyefaulu, anayefaulu wa kwanza ni wewe hapa. Hata kama wote hakuna mahali walifika, utahubiri injili uende mpaka China. Kama wote walitegemea watu, wewe mtegemee Bwana. Wanaomtegemea Bwana wako kama mlima Sayuni, hawatatikisika. Angaika umpate Kristo. Ukishampata, ushindi umepatikana, baraka umezipata, kuinuliwa umeshainuliwa, hautawafanana waliokutangulia. Sema amina. Rudia tena, sema amina.
Ndio maana nataka nikushauri, vitu ambavyo natafuta sio vya kwanza kutafutwa. Cha kwanza kutafutwa, tafuteni kwanza ufalme wake na utakatifu wake. Tafuteni kwanza umpate Kristo mfalme ndani yako. Ukishampata kwanza, vyote vitaingia bila wewe kuomba. Tikisa watu wawili watatu, waambie tafuteni yeye kwanza. Ndio maana wale wa jamaa wanahangaika. Kinachowahangaisha sio pesa, kinachowahangaisha sio kuoa, kinachowahangaisha sio kujenga nyumba. Wanahangaika kumfahamu Kristo. Kwa sababu gani? Mwanamke Msamaria anasema atakapofika Kristo atatufunulia mambo yote. Inamaanisha kuna mengi yamefunikwa, anayeyafunua ni Kristo peke yake. Kuna mengi hautayaelewa mpaka yeye mwenyewe afike. Kuna vitu hautavipata mpaka umpate mwenyewe. Ndio mwimbaji akasema nimempata asiyebadilika. Ukishampata umepata vyote ndani yake. Ni yeye ndiyo ufalme, yeye ndiyo utakatifu, yeye ndiyo chakula chenyewe. Inua mikono, nena naye, ako ndani yako. Nena naye tu, nena kwa dakika moja tu. Saa zetu ndio hizo. Nena naye tu, mwambie ni wewe aliye ndani yangu. Yule ninayemuomba hayupo mbinguni, anakaa ndani yangu, anakaa ndani yako, anatembea, anasema nitakaa ndani yao, nitatembea nikiwa ndani yao, na nitafanya kazi nikiwa ndani yao. Watakuwa wanangu wa kiume na wa kike, mimi nitakaa ndani yao, nitatembea nikiwa ndani yao. Hayupo mbinguni, yupo ndani yako. Hayupo mbinguni, anatawala ndani ya waaminio, anatawala akiwa ndani yao. Nena na yeye kwa dakika hii, mwambie ni wewe aliye ndani yangu. Ni wewe Simba wa Yuda asiyeshindwa na jambo lolote. Ni wewe anayenisaidia mimi maisha yangu yote. Ni wewe anayenipeleka mahali ambapo siwezi jipeleka. Ni wewe anayeweza kuniinua nifikishe mahali ambapo siwezi fika. Sitawafanana wasiokufunuliwa wewe. Sitawafanana walionitangulia. Wote ambao hawakuelewa wewe ni nani, siwezi wafanana nikikujua wewe. Na ukiwa ndani yangu sitafanana walionitangulia ambaye hawakuwa na wewe ndani yao. Baba Mtakatifu, ninaomba jioni hii wote walioko hapa jioni ya leo, semina hii na maombi haya yafunue wale ambao wamekubeba wewe, wafunuliwe wewe aliye ndani yao, wafunuliwe Simba wa Yuda anayetawala milele, wafunuliwe wewe asiyeshindwa na jambo lolote, anayeanzisha na ukamilishe kila kitu, wewe anayenena unafanya, anayefanya kile ulichonena. Libarikiwe jina lako kwa sababu ya fursa hii. Wengi walioko hapa uzidi kuwainua kwenye viwango vya juu kabisa. Muinue mikono. Kwa mamlaka hii natangaza wote waliofika hapa vitu vipya vikaanze kutendeka sawa sawa na yule aliye ndani yako. Abadilishe mawazo yako na mafikira, abadilishe mwelekeo wako na imani yako, abadilishe kila kitu ambacho ulikuwa haujakielewa. Wanaong'ang'ana wiki hii kumuelewa hata wapita. Mtakatifu zaidi ya watakatifu hapa kanisani na wanaotutazama, vitu vikatendeke ndani ya kila mmoja wao. Waliokuwa wamekwama wanafikiri ni wakupokea tu, ninatangaza wape neema ya kuelewa. Aliye ndani yako naleta vyote ili waweze kutoa. Aliye ndani yao unaleta vyote ili waweze kutoa. Sio kwa sababu wao ndio wapokeaji, hapana, lakini waelewe kwamba ni vyombo vinavyotumika kwa ajili ya ushuhuda wa wengine, vyombo vinavyotumika kwa ajili ya ufalme kueleweka kwa watu wengine. Asante Kristo kwa sababu neema hii haitatoka juu yao, itabaki pamoja nao sasa na hata milele. Katika Kristo Yesu tumeomba tukiamini. Pigie makofi, sema amen. Hata yani ni mengi ndani yangu, lakini saa zetu ndio hizo. Naomba ukae kwenye kiti dakika moja. Sema amen. Sema tena amen.
Nasikia ndani yangu nitaanzia hapo kesho asubuhi. Na kesho asubuhi wale ambao mmekuja hapa asubuhi ya leo mnaweza kuelewa. Sio vitu vya mchezo hapa. Ni serious heavenly business. Amen. Kwa hiyo fika bila kukosa. Wajamaa walihangaika. Kinachowahangaisha ni kumfahamu nani? Kristo. Ukifika kiwango cha kuhangaikia Kristo, utakuwa wewe mwenyewe umejikomboa sana. Sana. Kwa hiyo ninaomba tu kila mtu tunakwenda kumtolea Bwana, njoo chukua hii bahasha, weke kitu, uirudishe saa hii. Kila mtu njoo chukua hii bahasha. Nimeshainenea hilo. Weka kitu saa hii uirudishe hapa sasa hivi. Nakwenda kuomba kila mtu, kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu anafanya. Ukishajiandikisha inamaanisha kwamba akiona wewe ni mtoaji. Amen. Jamani, bado mnanisikia? Akiona wewe ni mtoaji, ataanza kukupa vitu ili uweze kutoa. Kama ningekuwa wewe, ningejishauri kwa sababu ni bora niwe mtoaji nisikose vyote kuliko kuwa mpokeaji kila wakati niombeombe. Ni bora niwe mtoaji, kwa sababu nikiwa mtoaji chochote watu wanataka watakipata kwangu. Lakini ukiwa wewe ndio mpokeaji, wewe ndio utakuwa unataka na upokee kutoka kwa watu. Kwa hiyo inategemea yule aliye na vitu kama atakuwepo au hatakuwepo. Lakini ukiwa ni wewe aliye na vitu, utakuwa umejisaidia great deal. Weka kitu hapo saa hii. Ukishamaliza kuweka, simama. Kwa sababu simama. Jiandikishe kati ya watoaji kuanzia leo. Kati ya watoaji kuanzia leo. Nena tu machache tukiwa tunakaribia kutoa. Nena tu machache mbele zake. Nena tu machache mbele zake. Mwambie kitu, kwa sababu kuanzia leo kila anayeamua kufanyika mtoaji ni watu ambao Paulo anatoa ushuhuda kwa sababu ya kanisa ya Macedonia. Anasema katika upweke wao na katika machache waliokuwa nayo waliamua kutoa, wakasimama. Na akasema hivi, hawatakosa yale yote mema wanayohitaji. Hawawezi kosa. Hata akiwa ananena na hao wa Achaya au wa Korinto, anawaambia hamuwezi kosa. Kwa sababu gani? Mungu amewapa neema na neema inakaa ndani yenu. Na mkiwa watu wanaotoa, vitu vitaanza kudondoka mikononi mwenu ambavyo sio nyie mpokee, lakini muweze kutoa. Milango yenu itakuwa imefunguliwa kwa ajili ya kujazwa na vitu kutoka kwa Mungu, na muweze kuwa watu wanaosimama kwa niaba ya wenzenu. Baba Mtakatifu, ninaomba kwa ajili ya kila mtu anayekuja hapa mbele kutoa. Natangaza kila kitu wanachokitoa kiwatambulishe na kiwaandikishe kati ya watakao kuwa watu wanaojazwa na vitu, waweze kuwa watoaji kwa sababu ni waaminio. Watu ambao watakutana na wanaohitaji na wanasema kile tulicho nacho ndicho tunakupa. Wawe watu wanaopeana, wanaotoa, wanaosaidia wengi. Natangaza neema hii ndani ya hawa wote.